Al-iktharu, kukithirisha, min qawli, kutokamana na kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni fi lailatil qadr. Na maneno haya yatasemwa kwenye usiku unaodhaniwa kuwa ni usiku wa cheo, na usiku wa cheo unapatikana kwenye kumi la mwisho, Lailatul Qadr. Kwa hiyo haya maneno hayasomwi tu kila siku au kwenye kumi la mwanzo, kumi la pili, Allahumma innaka afu. Haya maneno yanasomwa kumi la mwisho kwenye siku inayodhaniwa kwamba ni Lailatul Qadr. Na Lailatul Qadri inapatikana katika yale masiku ya witri, masiku ya witri, mwezi 21, mwezi 23, mwezi 25, mwezi 27, mwezi 29. Haya ndiyo masiku ya witri. Sasa utakuta baadhi ya misikiti hii dua yasomwa adhuhuri, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afwa. Pia wameongeza, pamoja kwamba halipo hilo kwenye kila muda, lakini pia wameongeza maneno yao, Allahumma innaka afu. Wengine sema karim, wanaongeza karimu hapo, innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu. Neno karim halikuja katika maelekezo ya hii hadithi, na atakikana Muislam aishilie kutamka maneno kwa mujibu wa alivyotamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ni mafunzo ya kiibada, huna fursa kuongeza wala kupunguza. Sasa ni sunna kukithirisha kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kwa ushahidi wa hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, niseme nini nikiwa nimehisi kwamba usiku niliokuwa nao ni usiku wa Lailatul Qadri? Mtume akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.